Kikosi cha timu ya soka JKT Tanzania kimesema kinatambua msimu ujao una timu 20 tofauti na msimu uliopita, hivyo wao wamejiandaa vizuri kukabiliana na wapinzani wao. Kocha wa JKT Tanzania Bakari Shime akiwa katika mazoezi ya timu yake amesema hana wasiwasi na wachezaji wake kwani wote wana uzoefu wa ligi kuu. Spotlight Timzo Karugila na taarifa zaidi.
Ni maafande wa timu ya JKT Tanzania ambapo takriban mwezi mmoja na nusu walikuwa wakijifua. Walianza na ufukweni hapa jijini Dar es Salaam, lakini baadaye wakaelekea kule mkoani Mbeya, maeneo ambayo kwa hivi sasa ni mkoa ambao una baridi, lengo ikiwa ni kutafuta stamina ya kutosha na pumzi. Na hivi sasa tayari wamerejea hapo juzi hapa jijini Dar es Salaam, kama ambavyo unaweza ukaona katika uwanja wa Uhuru, wakiendelea kupasha na huenda pengine wakatumia uwanja huu katika msimu huu unaokuja. Na wameamua kurudi Dar es Salaam kwa lengo moja tu, kwa sababu mechi tatu za mwanzo wakianza na timu ya KMC hapa jijini Dar es Salaam, wataanza kukipiga hapa nyumbani, lakini timu hii imefanya usajili, kuna mabadiliko. Tumsikilize kocha anazungumziaje, lakini pia na wachezaji wanaitazamaje ligi kwa ujumla.
Tuna wachezaji kadhaa wapya, lakini wengi ni wachezaji wazoefu. Kwa mfano Nasoro Kapama, Mwenye Kazi Moto, Al Nasoro ni wachezaji wazoefu kwenye ligi kuu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba haiwezi kuniwia vigumu kuwafanya waendane na falsafa ya JKT. Kwa hiyo naamini kabisa kwa the way ambavyo wanafanya na wamepokea maelekezo, watakuwa ni chachu na mafanikio makubwa kwa JKT. Vijana wana nguvu nyingi sana, wanaweza kucheza michezo mingi mfululizo. Kwa hiyo tumejipanga kulingana na idadi ya timu kwenye ligi.
Tumejiandaa vizuri na tupo tayari kwa ajili ya kupambana, japokuwa ligi itakuwa ngumu sana kwa sababu inakuwa ndefu, imezidi na kipindi kilichopita kile zaidi ya timu 19. Kwa hiyo tupo tayari kwa maandalizi ambayo tunafanya, tuko tayari kupambana.
Kiukweli sisi tumejipanga vizuri, mambo mengine tumwachie Mungu tu, yeye ndo anajua hatima yetu, lakini sisi tuko vizuri binafsi.
Tulivyoona timu zilivyojiandaa, pia sisi tumejiandaa zaidi. Kwa hiyo timu tunaamini timu yetu ni nzuri na tutafanya vizuri katika ligi hii hapa. Na imani na tutachukua nafasi kwa sababu tulipoteza, tulishuka sisi. Kwa hiyo tumechukua ile kama changamoto ya kufanya vizuri katika ligi inayoanza.
Msimu huu 2018 2019 utakuwa na jumla ya timu 20 na kila timu imefanya usajili wa kutosha. Tutegemee nini msimu ujao? Ni jambo la kusubiri na kuona. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.